Mimi wazazi wangu walinipatia jina bila kujadiliana na mimi, wakaniita Susan. Kwa hiyo kwa upande wa huko Susan, na maana ni upande wa kanisani, mimi ni mlokole, napenda sana dini, kila siku sikosi kanisani, ingawa sijionyeshi kwenye wake wengine wakinani wanaenda niko kanisani, mimi sijionyeshagi, lakini kila siku sikosi kanisani, nahudhuria vipindi vyote vya dini. Na baada ya hapo nikaingia kwenye sanaa. Nilipoingia kwenye sanaa nikapewa jina la Natasha. Baada ya kutoka kwenye sanaa sasa nikapata mtoto ambaye anaitwa Mona Lisa. Na Mona Lisa naye akaja akanipa mjukuu ambaye anaitwa sasa Bibi Sonia. Unaona? Basi mimi kawaida nikiacha nani kazi zangu za sanaa ni mshonaji, nashona kama hivi nguo nimeshona mwenyewe. Thank you, thank you. Nikimaliza hapo ni admin wa magrupu ya WhatsApp. Nikimaliza hapo ni mtunzi wa filamu, ni mke wa mume mmoja na ni bibi wa wajukuu. Kwa hiyo saa zote utanikuta pale nyumbani, kama niko na wajukuu nacheza nao, kama niko na mume wangu namhudumia, lakini nikija kwenye sanaa ni msanii kama msanii wengine.
By the way, umebarikiwa sana. Nimeona kuna mama, kuna bibi, kuna mtoto, kuna mjukuu. Nilikuwa naangalia juzi nikasema bado kilembo na kilembo yake ya Yes, hongera sana.
Tuna vizazi vinne. Tuna vizazi vinne. Sonia akija kuongeza naye kinakuwa kilembwe.
Yes, kilembo.
Lakini tunamshukuru Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Kama nilivyokuambia mamangu ana miaka 86 na bado anaimba mpaka leo. Kwa hiyo bado tunamshukuru Mungu sana, ametubariki, na sisi familia yetu wote ni wasanii. Wote kuanzia mama mpaka wa mwisho ni wasanii. Hata Kakenzo unakaona pale kana nani, lakini kako na kenyika na elements za usanii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, iko ndani ya damu yetu. Kiukweli kama ikiwa kwenye damu yako huoni kama ni kitu kikubwa. Mpaka saa nyingine na mjukuu msanii huwa nasahaugi kwa sababu najiona niko poa. Na ni kitu cha kawaida kwa sababu kiko ndani yangu, ni kipaji changu. Na mimi sio mimi, hata mamangu mwenyewe ni msanii, ni mwimbaji. Mpaka leo ana miaka 89, 86, lakini bado anaimba kanisani, yuko vizuri tu, ana ni wasanii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviona vya kawaida tu. Kwanza kuangalia tu majukumu makubwa aliyokuwa nayo, muda mchache aliokuwa nao wa kuweza kuweka muda wake kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu kwenye filamu kunahitaji muda sana. Na nafikiri hilo mpaka alivyomaliza ameligundua. Na labda sasa nyingine aliweza kusema da, huko nilikoingia huko siko, lakini kwa sababu aliamua kusema kwamba sasa naingia kwenye filamu niwasaidie hawa vijana. Hajafanya kwa ajili yake. Amefanya kwa ajili yetu sisi, ili kutuonyesha kwamba kwanza anataka ingie kwenye viatu vyetu aone ile ugumu wa kazi ulivyo, lakini pia atafute mpenyo baada ya pale, kwa sababu angeweza tu kwenda kumwambia labda Universe kule, mwenye studio ya Universe, bana mimi na vijana wangu nataka kuna nini, so what, si una vijana wako? Si wako kila siku. Lakini ukisema mimi nimeigiza filamu yangu hii hapa, kuanzia hapa tuanze kuzungumza kuhusu vijana wangu, mtu anakuangalia mara mbili anasema, ah, yeah, okay, nimeona kweli okay, tuongee sasa. Unaona, ndio mama alichokifanya. Kwa sababu angekwenda tu Marekani na kuongea tu ingekuwa na uzito, lakini si mkubwa hivyo. Lakini wameshaona kwamba huyu mama yuko serious kwenye hili jambo na anataka kunyanyua vijana wake, si kwa ajili yake, kwa sababu yeye mama amelipwa, hajalipwa, yeye yuko poa, lakini anafanya kwa ajili ya kwetu sisi, na ameamua kuingia njia ya kutafuta hata makampuni yaweze kuja kuwekeza. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ni kwamba kuanzia sasa filamu industry itaingia katika next level. Itafanya vitu vikubwa ambavyo hatujawahi kuvifanya, kwa sababu kama sasa hivi kuna studio kubwa inataka kujengwa, studio ambayo haijawahi kujengwa na inajengwa katika kipindi cha Mama Samia. Imagine. Sasa kwa sababu kaenda kule kaona zile studio zilivyo, hawa wakija wakitengeneza studio mbambamba atawaambia jamani, mimi nimeiona kwa macho yangu na hii filamu mimi nimeicheza kwa mwili wangu, najua hichi kitu weka pale, hichi rudi hapa. Unaona? Kwa hiyo tutakwenda vizuri sana. Na haya makampuni yatakapokuja, ninaamini kabisa makampuni ya ndani na yenyewe yatajitokeza. Kuanzia sasa ataanza kutusaidia hata wasanii sisi wadogo wadogo, na haya makubwa yakija watawekeza vizuri. Naamini tunaweza siku moja tukatengeneza kitu ambacho ni wonderful. Kwanza ni mtaji ambao kila siku tulikuwa tukilia nao. Mtaji ni mdogo sana. Na tunashukuru ma TV station amejitahidi kutoa mitaji mbalimbali, lakini ingawa bado haijafika kiasi kile, lakini hata hapo walipotoka, walipofika wenyewe tunashukuru. Kwa hiyo sasa vitu ambavyo vilikuwa vinatuzuia sana kupeleka Oscar, kupeleka sijui Netflix, kupeleka wapi, ingawa Netflix sasa hivi wameanza kutukubali, lakini vitu vikubwa ni upande wa production. Makamera mazuri, lights mazuri, watu wenye utaalamu huo upande huo ndio tulikuwa kidogo tunakosa. Unakuta mtu unakuwa na lights zako hizo za kawaida za kusaidia tu kazi za hapa, lakini ukiipeleka kwenye viwango vya kimataifa inakuwa haiendi. Kwa hiyo ninaamini kabisa hao watakaokuja sasa, kwanza watatupa mafunzo, tutajua kile kitu cha jinsi ya kutumia hivi vifaa, lakini pia kama wataingiza na wenyewe nguvu zao, wataingiza pesa zao, wataingiza nini, naamini kabisa kama tutafanya kitu sasa kile ambacho kiko standard za kimataifa, ambayo hata ukiipeleka kwenye tuzo za Oscar au nyingine nyingine, watu watasema kweli hii kazi imetoka Tanzania.